Yo guys, welcome to the East Side Podcast. Tupige riba na mbogi. Tucheki cheki vile kunaenda hapa na pale.
Mhm.
Ni aje director?
Safi kabisa.
Kofiti mse?
Wagwan my people. Yeah, niko fiti, niko best.
Ah, wagwan wagwan.
Inakuwaje?
Niko bie.
Mhm.
Tulia tulia tu one to one.
Mambo shwari eh?
Yeah, tuna muntu. Ndio unajua legend.
Mm. Yeah.
Dheka dheka.
Mm.
Ah, manze jo full stop.
MC Full Stop manze.
Yeah.
Yeah.
Alipass and manze jo na vile nilikuwa nimecheki vitu zilikuwa zinaenda fiti. Nikicheki nilikuwa cheki pia recovery nashikashika.
Yeah. Mm.
But I think kuna kapost alikuwa amemake, kuna vile ilikuwa imeget worse.
Mm.
Alikuwa na update wase.
Alikuwa anafanya na which media house?
Alikuwa NRG na pia K24.
NRG, yeah, alikuwa na host show fulani ya reggae.
Na K24 bado alikuwa na Reggae Boys.
Mm.
Sijui siku hizi DJ alikuwa nani, niliacha akiwa na DJ Smash.
Mm. Mm.
But yeah, alikuwa NRG na K24 Reggae Boys.
Yo, rest in peace MC Full Stop, legend yule jamaa hype man hatari wenye wanasikiza reggae.
Manze jo. Mbaya. Mbaya. Yeah, anamuelewa.
Yeah, ilikuwa juzi eh? First of August manze, reggae ikuwa the same manze.
Yeah, ilikuwa I think juzi first. It was very sad.
Yeah, rest in peace.
Ala nikakumbuka akisema, "No want money in my stage.
Mm.
Get off my stage."
Yeah.
Maboyo akipanda juu ya stage, shukeni huko.
Mm. Mm.
Adai tu madema hapa.
Yeah, alikuwa hatari.
Full Stop alikuwa moto. Kwanza nini kitambo tukicheki Rhythm Up kila saa tu.
Mm. Yeah. Yeah.
Manze jo.
Pale K24, right?
Pale K24 alafu akuja pia apiga mastori vile kunaenda Jamaica na nini nini.
Yeah. Mm.
Manze Full Stop alikuwa moto. And that was a show that ungestop everything kwanza ucheki.
Uone. Mhm.
Hizo ndizo vitu za mwisho naweza kumbuka kuona kwa TV. Like ningeacha hizi Rhythm Up.
Mm.
Time 12 ikifika Rhythm Up. Manze jo, rest in peace legend. Yeah, manze ilikuwa ni mbaya. Pia Avi, msi anajua Avi, msi alikuwa na watch Snowfall. Hiyo series ilikuwa ni moto.
Mhm.
Elanga Snowfall. Ni about my drugs, selling of drugs. Jamaa alianza pole pole, then he grows. So Avi is a dude who tells him, akianza, that don't be too greedy. If you be too greedy, then know your weakness. You lose your advantage. So Avi alikuwa msee moto kwa hiyo series. So pia alipass some days back, sijui ni when nitaiweka hapo. So anyway, pia rest in peace.
Alinyuria.
Manze alisonga jo.
Iza jo.
So that's very sad, very sad.
Mm.
Condolence family. Yeah. Simama nyinyi jo. Anyway, nini kunaendelea endelea aje? What's popping?
Ah, tupeleke na rada msee, tupeleke na rada.
Ruto na Uhunye ameamuaje? Ama alikuwa anaenda kucheki vile keja yake inadu.
Mm, eh. By the way, niliona, nilicheki alipiga visit hapo.
Ilikuwa ni keja yake pia
Alafu Kasongo akampeleka raundi kuonyeshwa vile kumshow vile amepiga ma renovation nini nini.
Apiga raundi moja moto. So alikuwa anamwambia na bado church, hujacheki church.
Eh, eh, ujaona?
Huwezi sema huyu mzee ndiye alikuwa anasema huyu ni mlevi.
Mm, yeah, usieke by the way, inakuwaga.
Manze yenyewe politics usiiweke kwa roho. Ile design unacheki hapo hata wakicheka anamfanyia ati enda kuvutia.
Mm, eh. Anything just call me, eh?
Unataka consult? Hakuna msee mwingine ashai kuwa president. Wewe ni vuti.
Yeah. Na hiyo story Gachagua amebaki anasemaje juu ya hiyo story?
Ai Gachagua jo. Niko sure amejam juu yeye.
Mm,
Juu before alikuwa na iplay ni kama Uhuru hayuko huko, ako ipande yake.
yeah. Ah, mm, yeah.
But kumuona huko niko sure yeye ilimshock. Niko sure. Akienda zile walk zake anaenda huko US.
Mm.
Niko sure hiyo siku ametembea mbaya.
Mhm.
Cheki Uhuru kwa hadi na ka helmet.
Mm.
Anapiga inspection huko.
Mm.
Na hiyo place wametengeneza
Yeah, but sidhani kama kuna Uhuru kwenda huko inafaa kuwa big deal to the world of politics cause yeye anaenda tu hapo kucheck, unaona, si ati ako na beef na Ruto, so he's a former president of Kenya, na si ati imagine apigwe invite akatae.
politics. By the way, pia hawezi. Na pia si last time alikuwa ameishia kwa Ruto, aliishia kwake huko hivyo mshadha kwao.
Yeah, so yeah, hizi ni vitu za kawaida, formalities tu, yeah, kwa gava, yeah.
So anaweza kaa mtu mkiexpect ati ni kama anaenda hii side, ushtukie naye amekuja amesema zi.
But hiyo si kumaanisha ana support.
Sikumaanisha anamsupport.
Yeah, so
So but hiyo place vile hiyo round hii, hizo picha imechange. Sijaienda. Ushaienda State House?
Ah, zikufanya
Hata tour zile za shule haki ya nani sijaienda state.
Hapana, I think tulienda parliament.
Mshaenda parliament?
Kwa high school, I think class ya history. Wenye tulikuwa tuna aspire kuwa ni politicians ama ni lawyers ama ni nini. I don't know.
Mkaenda parliament, lawmakers.
Yeah, tulipiga visit hapo.
Aya.
Eh.
Shit, mi place nimeenda ni museum peke yake. Sijaenda parliament ama State House. Hata zile zemko mnasikia ati drama tuko ifika far sana. So tuko ipata chance ya kwenda kuperform State House.
You still have the chance, Buddha. Unaweza enda.
Buda anaweza niita niambie niaje. Unaonaje, unasemaje? Mimi nasema tuta.
Yeah.
Tuta.
Ah, by the way, hiyo story nani umecheki huyu Kindiki?
Yeah, akili ni huyo mzee akwende.
Eh. Aka soprano nashindwa hiyo sauti ndo aliomba nayo kazi.
Na anaka
Ama kuna ingine anachanga nyumbani.
manzi huyo jamaa anakanga ako na shida. Unajua ajaribu convince kuoneshana anaweza hii job.
Yeah.
Ndio next election msinitoe na iweze. Manzi ana try anything, anything. Pia nikacheki Meru. Ni wapi? Meru alikuwa heckled. Kuna youth fulani alikuwa anasema, one term ama two term.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. Wase wakasema one term.
Uh-huh.
Na yeye ako tu hapo.
Yeah.
Shit, ni aibu mbaya.
Hiyo ni kitu anafaa kuwa shakubali by now, ni one term.
Itabidi tu one term.
Yeah.
Sasa hii ni kubaya. Hata wakipeana hizi do na zinaitwa aje nini? Hizi pesa wanapeana peana.
Ase ni wajanja siku hizi. Leteni pesa tukule, lakini tunajua kura tunapatia nani.
Tena do tudishi. Jojo, Kindiki ya kuanda siege.
Kabisa.
Yaani tu ndio jamaa every time anaongea anajaribu convince watu. Ati unasema Kasongo 10, pia mimi niko ndani. Mko sure niko ndani? Nashangaa jo manze. Hiyo kazi achana nayo. Nasikia pia Museveni hakumsalimia.
Hakusalimia nani?
Hakusalimia Kindiki.
Ah.
Manze jo kila time sijui mzee, sijui ulala aje. Unajua unaweza pata wewe umeshinda huko kwa ofe, mama ameshinda kwa keja.
Aha.
So unashindwa sasa ukikama, kwa ni nini ilikuwa inaendelea? Angalia uko all over TV, Twitter, wapi.
Eh.
Manze, asikia alienda kusalimiana, hakumsalimia. Ikago zile za shit. Yenyewe hatukukuvotia. Yeye ndio anafaa ajue hatukukupea hii job.
Exactly.
Na hii do una earn unafaa uturudishie. Na hizi vitu anaenda kisupport around na do hatujui kwenye inatoka.
Yeah.
Hakuna shit watawezana nayo. Kinaweza tuchajaribu jaribu. Tuna kama ataweza kuomba kura, lakini wewe sidhani anaweza. Raundi hii watatafuta mtu mwingine.
But they hakuwa voted, si ndio?
Hakuwa voted.
So yake ni kama
Hiyo alipewa tu. So itabidi tu ametolewa pia. Tuone atapea nani.
But kuna sometimes back alikuwa ni senator ama governor. Senator Meru, right?
Kuna sijui alikuwa nani, senator na shuku kitu kama hiyo.
Yeah.
But ange maintain tu na huko. Ama akae tu CEO, si nini?
Yeah. But si alikuwa amemaliza hizo miaka 10 angerudi tena.
Alikuwa amerun miaka 10.
Yeah, so after 10 years labda sasa kama ulikuwa senator you run for governor. Yeah, inaweza hiyo.
But yeye alikuwa ashamaliza zote. Hana bahati.
Acha tuone itakuwaje.
Aende retire, si ni lawyer. Ako na law firm.
Yeah, kuna law firm by the way anaweza piga hiyo shughuli.
Aende afanye kazi. By the way, kuongea piga shughuli, wase walibaniwa piga biz na gava. Hao wasenye I think ni members of parliament ikaweka kwa in law ile nini conflict of interest.
State officials. Yeah.
Lakini hata nikashindwa since kitambo. Unapata tuseme mimi ni MP na pe bro yangu kama kuzo yangu.
Yeah. Yeah. Of course katachezwa hivyo.
Sitaihusika. Sitaihusika lakini ni msee wetu.
Yeah.
Mashindo ni gani?
Ama tu unaicheza na jina.
Still.
Yeah, unacheki.
Ya msee mwingine.
Mi ndo na facilitate kila kitu, but wewe ndo utaapia pale kama ya unaona.
Jina yako ndio inaapia nini? Banks tumeandika jina yako lakini mimi ndio niko na access ya account.
Yeah.
Wewe tulibonga na kuguzisha hizi.
Ndakupiga 2% yako safi.
Wewe kula zako huko umetulia.
Yeah, man.
As you do other things. So acha tuone kama wataifollow.
So
Juu so far wametupiga kitu. Wote kama Moses Kuria si alikula stadium moja. Sijui hiyo stadium ilikuwa ni ya 2 billion. Kuna stadium alikuwa ajenge.
Yeye ndo alikuwa amechukua hiyo pesa, hiyo contract.
Kampuni yake ati wajenge. Ai, na nasikia waliweka ukuta tu na gate.
Alafu
Wakamaliza hiyo story. Wakasema uwanja ndio hii, hamuoni uwanja. Wakamaliza hiyo story. Sema walikuwa wanataka tu plain ground na tu ndio hii uwanja hapa. Kwanza akakula hiyo do. Alafu tena alikuja akakula affordable well. Ayo manzo jamaa pia.
Na ako tu kwa streets anatembea free, eh?
Yeye ako tu kwa streets tu. Kimuuliza sijui anasema nini.
Sad.
Kuria, Kuria. It's very sad.
Hiyo ilikuwa ni mbaya.
Ya, ni mbaya hiyo.
Lakini acha tuone tu. Hiyo hata kama tupigisha tu PE, tutaona vile itaenda na hiyo law.
Wanafaa kupatia mayouths, women pia such things, tenda kama hizo, contracts kama hizo ndio
Juu that's the only way pia watu wengine wataomoka, juu if nyinyi already mko kwa salary, si ndio?
Na mko kwa maziwa, mko na vitu mob, like mbona mtaki mse mwingine akule, unacheki?
Na mko na benefits. Mko na benefits na nini? Mimi nimeanzisha kampuni, tuacheni sisi wote tu tupeane hii tenda imetoka, tuna apply.
Yeah, man.
Mwenye anapata anapata. Unaona? But si ati mnaungana hapa pamoja alafu mnaanza kula do peke yenu.
Yeah.
Lakini acha tucheki.
Ah, tutakuwa tuna check check ni aje pia, hope tuna gava ita regulate hii story vile inafaa, ndio at least watu wengine pia wapate opportunities, watengeneze mkwanja pia.
Si wote tudishi. Hii ni do yetu, si wote tunafaa kudishi jo.
Yeah, man.
Ah, pia na
Ah, umeona hiyo story ya Qatar Airways na Kenya Airways, eh?
by the way, finally kuna
Finally, finally. Hiyo ni deal fulani ya maana tumekuwa tukisubiria. I think kuna story tulimention by a few days episodes, yeah.
yeah, before.
Hii nini inaendelea Rwanda sasa, unajua wanajengewa airport. Yeah, like so
Leo pia Kenya wameungana hapo. Chatucheki nimecheki wamesema watu ya si zinakuanga flight mbili.
yeah, zinakwanga mbili already.
I think wamesema wanaongeza moja. Kwa hiyo ya JKIA na I think pia ile ya Mombasa.
Yeah.
Na
Yeah, Mombasa itakuwa Kenya Airways to Qatar ama nicho kitu kama hiyo.
itakuwa ni kama same zile flight zote zina move zitakuwa ziko hivyo. Wataongeza hizo flight.
Kenya Airways will operate flights from Mombasa to Doha. Also market, yeah.
Ah, Kenya Airways, huh? Shit.
Marketed by Qatar Airways during the upcoming winter season. Yeah.
So Kenya Airways, hatutaenda na Qatar Airways.
So, yeah. Ah, tutaenda.
Lakini unajua Kenya Airways wanaongezanga bei, ni washenzi. Unless sasa ikuwe wameregulate pia bei.
Yeah, lazima ikuwe regulated. Of course, mkichange, yeah, so ndio hiyo itakuwa operated or actually the word is marketed by Qatar Airways.
Juu pia hatuwezi advertise na mnalipisha vile mnataka. So hizo ni three flights.
Yeah.
Three flights za Kenya Airways.
Yeah.
Ah, iko sawa.
No, si three. What do you mean three?
Walisema
Wanaongeza already kuna two flights za Doha to Nairobi, JKIA.
kuna two flights.
Wataongeza ingine moja zikuwe three flights per day.
Ingine moja. Hizi na hizi flights ni za oh, ni za Qatar Airways.
Then ni Qatar Airways hizi. Yeah, ni za Qatar Airways.
Oh.
Hii ya Mombasa to Doha ndio ya Kenya Airways. Yes, per the yeah.
Oh, so hii ya Mombasa to Doha ndio Kenya Airways.
Yeah.
Ah, iko sawa.
Iko sawa, itakuwa fiti.
By the way itakuwa ni wakipiga advert fiti ya Mombasa.
Tuna land Mombasa, airport of destination Mombasa.
Coast. Mombasa International Airport.
Pia ita open up vitu mob actually. Hizo tu ni just baby steps, kila kitu. Yeah.
Pia Waarabu waende huko wakwame huko kaa wazungu pia. Acha kama anza kuitisha doo na uze vitu zote na huko kae huko. But then naona watu wengi Coast inakuwa ni tricky.
Ni tricky. Ni jera.
Na ukiwa na doo ukienda ucheki vile kuko, inakaa nishaienda Coast wiki moja.
Shaibangaiza huko.
Nikacheki nikipitisha hapo. Tulikuwa tuende 4 days tuka extend, tukasema hapana, wasee turudi.
Yeah. Alafu I don't know whether it changed. Ilikuwa tu ile mtaa iko safe kabisa. Of course sahii imechange juu ya mayouths kuengage kwa drugs.
By the way kuliko safe. Ah, by the way,
Of course utataka pesa ya kubuy hizo drugs kesho, so hauna job, hauna nini, so inabidi umeingia upinji kwa streets.
yeah. Hiyo ndio shida. By the way, ndio nilichekingi pia maboy fulani na mapanga nikashangaa.
But before, cause I stayed there for a while sometimes back, miaka kaa 4, so ilikuwa tu mtaa fiti manze.
Na kuliko kumetulia hata crime hakuna.
Msee nilikuwa napiga raundi tao saa 6 usiku.
Hakuna mtu anaweza kuuliza shit.
Ah, man, unapata tu na makarao walikuwa patrol. Actually watu walikuwa wanakusumbua ni makarao.
Ay, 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 ay. Huko ifikiria kwa beach boy hapo.
But ilikuwa tu
Tembeni bila kashati hapo mzungu.
sana sana. Ah, tutaweka picha hapa. Nilikuwa beach boy huko.
Hapo Coast jo.
Ni mtaa fiti.
Iko bie.
Yeah.
By the way unaenda pale kwa tango kwa beach hapo hivyo. Kwa Mama Ngina ni free nini. But nilipigwa picha ni dhao. Nikaona hii nauza jamaa picha ni dhao. Ambe si nyinyi ni watalii. Nyinyi mtoka.
But hizo enzi hakukuwa na masimu nini nini.
Hakuna masimu na nini eh. Asema nyinyi ni watalii mwatoka bara moja hapo mna pesa.
Na hiyo picha uliipata ama ni zile mlikuwa mnapigwa unaambiwa
Hizo picha nilipata.
I think ziko izipata. I think aliongea, acha niende niziprint ni kama.
Kuna zile
Akaenda miss.
Akaishia.
Akaishia hivyo.
Tumetoka far msee. Nakumbuka hizo area, hizo enzi, like mko mnakuja kupigwa picha home.
Yeah, a specific day.
Msee mnangoja miezi 5, alafu akikuja anasema ilichomeka.
Hapa kuja na bike kama kaskuta.
Bike anaambia, "Ah, nitapiga tena zile zilichomeka."
Then msee wa picha liko very important.
Teknolojia manze imeokolea deadly.
But saa hizi tu unachukuanga tu tenje cha.
Unapiga tu na unaenda unasafisha kitu yako safi.
Hey, by the way, hizo siku. Na huyo msee ni specific, siku specific na msi waste time. Anaambia simameni hapa mbio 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 chacha unaenda mahali.
Mnapangwa.
Ai. Lejo jamaa jo. Hizo back in the days.
Yeah.
Anyway, hope acha tucheki. Hiyo inakaa ni fiti, watapiga biz fiti. I think pia Qatar Airways ku advertise watavutia, itakuwa na advantages mob.
Yeah. Sana sana, na hivyo ndo utaanza kidogo kidogo, utasikia wametujengea airport.
Alafu hivyo mdogo mdogo. Yes, ndio anaweza sema hii airport yenyu watu wanateta.
Yeah.
Acha tuwapige kitu.
Inakaaje? Marials zinamwagwa hapo deadly.
Ay, jengo airport moja safi hapo. Tushindangwe na rada ni gani?
Yeah.
But kwa cheki progress ya nini? Talanta Stadium, eh? Si mbaya. Hata kama tuambilie hizi stadium sijui ngapi. Zilikuwa 7 before.
Yeah.
Amedeliver hii moja hata ikuwa. Walikula hizo zingine zote. Hii moja ndio anatupatia. By the way, si mbaya, amecheki. Wewe already washaeka kila kitu almost. So ni huku juu tu na kuweka hizo master. Yeah, progress iko fit. I hope si AFCON iko mtaa 2027 ama wakupea hiyo bid.
Acha tuone itakuwaje. AFCON iko Kenya?
Sijui hata ni nini walikuwa wanajiprepare.
Hebu tutachunguza tujue iko wapi.
Tacheki tutaweka hapo kama itakuwa. But acha tuone vile kutaenda. Tutakuwa tu BA.
Yeah. Pia tumecheck historia ya dere fulani hapo wa Madrid. Ilikuwa Thika Road.
I think ni huko. Sijui ni wapi.
Thika Road. So alikuwa anataka kujibaka tu hapo akiwa shughuli.
Huyo derejo. Anachukua sheria mkononi kwa shift. Ako tu kwa gia.
Yeah, man.
Ana operate zote.
Alikuwa amekaa na dem fulani hapo, so alikuwa anatumia huyu dem kama catalyst, but the lady was brave enough akacall out huyu jamaa.
But yeah.
Yeah, na bia mbaya hiyo bana.
Nikasema TMM observe for some time. Huyo dere alianza tu hivyo polepole. Ofisa akareport for duty.
Yeah.
Akacheki huyu dere ana ujinga, akarekod kiasi. Huyo dere akaanza kukacha hapo, akabonga mbaya.
Yeah, kaanza kuongea vibaya, lakini dem big up, haku give up.
Hapo hivyo mcall out.
Yeah, alikuwa.
Si unamwacha tu hivyo. Juu si msako hiyo confidence ako nao ni kitu amezoea.
Lakini kuna mwingine Uber pia alifanya hivyo.
Kuna ule mwingine alidewa nini ndio na cheki mzae unashangaa rada ni gani.
Nani mzae bana, alikuwa mzae mzae.
Sasa zingine public transport kuna wale wenye wanakuanga wako fiti, wengine ni kuchoma tu.
Yeah.
Juu mi all time nimetumia. All time nimetumia kumekuwa tu uko sawa. But unajua hiyo experience inakuwa tofauti.
Yeah.
Juu na mostly.
Ni I think it's more of individual behavior, cause hata tukisema sacco wa regulate, kuna vitu ziko inbuilt kwa mtu, unaona? Ya, kuna zile tabia za kawaida zile unaweza observe, unaweza curb, like wanaweza control, but hii ya kujibaka msee, hiyo wazo jo, huwezi jua msee kama msee ako tu sawa amekaa like but you don't know what is running through his mind, so yeah, alichoma.
Unaendesha gari, umechukua sheria mkononi. Huo dereva alichoma mbaya. Hata saa zingine nyewe sako mnaweza kumetake action zote na nini.
Hata enda kuna mashimo mingi sana unaweza enda ukanunua.
Before gari ije hapo unasema dakika zako mbili safi.
Before gari ijae unakimbia hapo. Sabina Joy unanunua, unasafisha bunduki alafu unarudi shift.
Unarudi. Hiyo driver huyo ni kuchoma sana. Unarudi shift mbaya.
So hiyo jo haikuwa show fiti.
Huyo driver ni kuchoma. Juu unajua pia uchome kila mtu. Unaona?
Yeah.
Sasa inakuwa watu wa matatu.
Nasikia watu wa matatu, manze, zinakuanga tu jo.
Na ngori za matatu, mara watu wa matatu hivi. Mmoja akichoma inakuwa ni mbaya.
People tend to generalize kila kitu, unaona.
Yeah, hadi
Msee mmoja akimisbehave inakuwa tu ni watu wa matatu.
watu wa matatu nyinyi mnachoma hivi.
Yeah.
So jo huyo driver pia, lakini huyo dem alifanya fiti kumcall out.
Yeah, alifanya poa.
Pia ina encourage mtu mwingine if that shit happens, hey, ni aje si nyamazi na hii story.
Yeah. Yeah, inaweza kuwa si wa kwanza, zimehappen before na wengine wakashy off kapata hizi ripoti, unaona.
Hey, but ikabidi aseme, hey, that was quite good, that's quite good.
Yeah. Quite commendable.
Si kunyamazia hiyo story jo. Alafu ni kuna wase walishikwa na bangi Naivo, kuna Naivasha na wengine sijui wapi huko, lakini kitu hii ya Naivasha I think niliona ni 13.5 million.
Wapi?
Nashindango venye wao uagriaje hii bangi ni how much?
Hiyo estimation.
Mna estimate.
Wameuza mara kadhaa.
Ama wamekuwa kiuza, so leo ndio wakaamua kuwapeana.
Yeah, they know. I mean, of course, wakiseize hiyo stuff yote,
Hii tuseme ni shipment. Ni wenyewe 13.5.
ni shipment, alafu pia kuna tonnage ama hiyo kilogram, so wanaweza tell, but I don't know how they come up with kusema hii ni, yeah, means wamekuwa kwa hiyo biashara.
The figures hii ni how much?
But they hiyo enda wapi ikipelekwa pale juu?
Ndio mi ushindwa.
For exhibit we don't need whole ton iletwe hapo kotiko, unajua.
Hata blunt mbili mtu uwekelea unaenda kuoni.
Yeah, just a sample, yeah, ndio hii evidence. So hiyo ingine inaenda ngapi? Of course wanauzanga.
Ule jeki siku ni nani Noititu ama nani kwa achoma hizo bangi.
Yeah.
Wasee wako na kihip bangi tu penye imeshikwa. Alafu wameizunguka wakaiwasha. So wako tu hapo. Zikaanza kuwashika pia, unaona wanaondoka ondoka. Nikashindwa sana.
So unajua hiyo ndio noma juu una inhale tu pole pole, si kama hii ya ku, yeah.
Pole pole. Unajua ni officials wanataka kuiharibu. Wanaiharibu na kuichoma. So wako tu hapo pia wanachoma, wanachoma tena unaona wameanza kujitoa wanaishia. But sasa hii bangi kama hii shipment moja ni ya 13.5 million.
Yeah.
Mmetushika leo, tumeshikui transport. Hii do yote inaendanga wapi? Mtaisafisha na nini? Tuseme hata ni ya 13.5 million. Kuisafisha.
Ah, ni rahisi msee. Kuna, yeah.
Piga wash wash hapo ni. Kama unafunga tu
Hizi check hizi club ziko mtaa zote unafikiria ni za nini?
yeah, by the way, sales ni hiyo, ni hiyo. By the way, inaweza make sense.
Wase wanasafisha pesa na hizo maclub. I think kuna pia Njugush alipiga story kama hiyo. So it's one of the like nini wase wanasafisha pesa nayo hizo maclubs.
Do nayo. Ah.
Yeah.
Okay.
Masalon zingine kubwa kubwa hapo, mababa shop, hatuwezi sema jina.
Yeah. Unashindwa all comes ina ni mingi aje, itajipay back aje.
Iko na all like so many stuff, but inanywa watu wawili kwa wiki.
Niko na whole floor. Yeah, but then shienda moja ni floor mzima. Lakini salon ni tofauti. Pia ilikuwa ni kinyozi, salon na kinyozi na place ya massage.
Si ndio hiyo, inakwanga massage nini nini.
A whole floor. Nikashangaa sana. Hey, floor mzima. So ukiingia tu na chiki equipment ziko sawa. Na kuna space nini nini.
Yeah.
Hatutataja jina lakini kwa hapo TRM, lakini tutataja.
Yeah.
Na lakini ni business unaona msee ameinvest.
Yeah.
By the way, ni hivyo, yenyewe inaweza, hiyo inaweza safisha.
Naweza.
So hata kama hii make profit, ile ndio tunapata kutoka kwa hizi mashipment, ndio tunasema ni profit ya hii. So hawa ndio tu watakuwa na nini? Inaweza.
Na ujue sometimes pia kama uko kwa limelight sana, hakuna msee ako concerned.
By the way, makes sense.
Wewe ukiwa na hii pesa hatukujui. Unaona? So people will be less concerned.
Na si nini lavish.
Gava na uishi hiyo lavish life nini nini.
Lakini siku nachukua ile range ya Vera.
Yeah.
Yeah, jo.
But sasa ukianza kuishi life fulani hapo sasa ndo ina raise suspicion, unaanza kumulikwa.
Inaanza kuwa na hizo questions, huu nani? Shit, yeah. Lakini pia kakuwa na do kama hiyo inaingia hata per month. Mi hata naishi chini ya maji, nakula tu jaba huko. Vitu zangu na nakula stock yangu, natulia tu.
Si ndio? Lakini I think kuna vile tu pesa hu corrupt msee. Yeah. Pesa inafanyanga mtu a change. Hata ukiangalia ukienda kwa ATM ku withdraw, before hiyo pesa itoke, kadi inakuja kwanza. Kwa nini?
Kwa nini?
Ushaijiuliza kwa nini?
Wewe hata sijui kwa nini.
Yeah, money changes people. Ukichukua pesa kwanza, utasahau ATM uende.
By the way, utaacha ATM hapo utaishia.
Inakuwaga hivyo.
Utakuwa, this is what brought me here.
So sijui anyway, but hatuwezi sema But pesa mingi, let's say pesa mingi, sasa ukienda mtaa wiki moja ama mwezi moja, unaweza ishi ile tu life.
Itakuchange.
Kama ni jaba unaenda ile maskan tu ulikuwa unaenda, kama ni local unaweza enda the same, cause it's just for a short time.
Yeah, unaenda local ya kawaida.
But assuming sasa hii ni pesa mob imekuja, like this now your lifestyle, of course utaacha kwenda ile base ya jaba, utachange local, unaona?
Anza kusema huyu jamaa tushikia jaba tu hivyo na mkono hata havai gloves.
Yeah. Bana.
By the way,
So it comes with that change na sasa hapo ndio una
ndio unaanza pole pole tu, by the way unaanza kuongea, unaanza kuchange nini nini.
yeah.
Na inafika mahali ukuwe noticed.
Yeah.
Ukuwe like, huyu msee hufanya nini by the way? Na inakuwa ni tricky hapo. Cause if hata utoki ufanye shit, unaenda tu una spend, watu wanaona, ah, ile lifestyle huyu msee anaishi kuna vile.
Kabisa.
Yenyewe wenyewe.
KRA watakuwa on your neck.
Ai, mbaya mbaya. Hiyo ndio nimechekia hata wasee ni Standard, ni ya leo ama ni ya jana. Walikuwa wanasema KRA wanakuwa used kama weapon. Juu wasee wana ukiwa na shida na gava wanatumia KRA.
Yeah.
Muangalie tax, block pin yake. Kama vile Mrara alikuwa anasema pin yake iko blocked, haiwezi fanya kitu na so